Sasa mradi wetu umefanya kazi kwa muda wa miaka 2, tumeanza kufanya kazi sasa mwaka wa 3. Mradi wetu unajihusisha na changamoto ya ongezeko la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, changamoto ambayo ipo duniani ambayo inasababisha madhara makubwa kwa afya ya binadamu, afya ya wanyama, afya ya mazingira pia. Sasa sisi tulipata huu mradi wa kupambana na visababishi pamoja na vichocheo vya ongezeko la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Moja ya changamoto inatokana na mifugo yetu kuugua. Na kwa Tanzania, kati ya mifugo tulionayo, kuku wanaofugwa kibiashara, commercial chickens, hasa kwa ajili ya mayai na nyama, ndio wameonekana kuwa na changamoto kubwa kuliko mifugo mingine. Sasa kinachofanyika ni kwamba tunatakiwa kwanza tuzuie mifugo yetu isipate magonjwa, kuku wasipate magonjwa. Na tunawazuia kwa njia gani? Tunawazuia kwa njia ya chanjo. Ukichanja mifugo yako kwa njia sahihi, basi utazuia magonjwa. Njia nyingine ni kuboresha usafi na makazi yaliyo salama kwa mifugo yetu. Ukifanya hivyo unazuia magonjwa, kwa sababu chanjo peke yake, kama mnavyojua kwa Tanzania, chanjo nyingi zinazotumika kwa ajili ya mifugo ni zile zinazokinga magonjwa yanayosababishwa na virusi. Tuna magonjwa yanayosababishwa na vimelea kama vile bakteria, kwa sababu wanyama wakiugua na wakatumia mazao yake, nyama na mayai, kabla muda wa kusubiri mabaki ya dawa kuisha, tunakuwa hatarini. Lakini pia ni kichocheo cha kusababisha usugu ambao tunaupata kwenye vimelea. Kwa hiyo mradi wetu unaleta elimu na uwezeshaji wa kufanya wakulima wetu wafuge bila kupata hizo changamoto. Kwa nini tunasema samadi nayo ina changamoto? Ni kwamba mnyama kama kuku akipewa dawa, akinywa dawa, basi inayotumika mwilini ni kati ya 10% mpaka 30%, ikimaanisha kwamba 70% mpaka 90% ya dawa alizopewa, dawa alizokunywa zinatoka kwa njia ya samadi au zinatoka kwa njia ya haja kubwa. Sasa mwisho unakuta hizo dawa zipo kwenye mazingira. Ikifika kwenye mazingira, ile samadi sasa hivi inatumika kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya ufugaji wa samaki na kwa ajili ya kurutubisha mazao mbalimbali. Ukiangalia matunda, mboga za majani tunazozizalisha zinarutubishwa na mbolea hiyo, na kama ina mabaki ya dawa kwa mfano au vimelea vya magonjwa ambavyo viko sugu, uwezekano wa kuvisambaza kwenye mazao yetu tunayokula ni mkubwa na hatimaye kuathiri binadamu. Sasa mradi wa leo ulikuwa unajaribu kuangalia pia njia sahihi za kuweza kuzalisha samadi, kwa maana kwamba samadi kabla haijatumika lazima ichakatwe, na kuchakatwa kwake ni kwamba inapunguza hayo masalia ya dawa pamoja na vimelea vya magonjwa.
Mimi kwa niaba ya wizara nishukuru sana utekelezaji wa mradi huu au wa miradi hii miwili kupitia ICAS, kwa sababu unaenda kutoa majibu mengi ya namna ya kuboresha ufugaji wetu na ukawe endelevu.
Hii utafiti unaofanyika hapa itatufungua macho, na hasa sisi ambao tunaongelea kilimo ekolojia na kilimo hai. Kuamini tu kwamba ili mradi hakuna sulfate of ammonia, sijui can, sijui nini, kwa hiyo hiki chakula ni salama. Hiyo iko sana hiyo, yani watu wengine huwezi hata kuwaambia chochote, hata kama ni mbolea imetoka huko kwenye zizi au kwenye wherever, leo leo, yani yuko radhi kuitumia, anasema hii ni salama, lakini hii si salama, lakini kumbe sivyo, data zimetuonyesha. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba nawapongeza kwanza kwa kazi mnayofanya, kwa sababu mnatufungua macho kwa kisayansi, sio kufungua macho hivi, mnatufungua macho kisayansi ili tuweze kuwa na mashiko, kwa sababu hata serikali bila kuwa na data za kuthibitisha unakuwa huna mashiko, utakuwa unaongea tu, watakwambia ushahidi uko wapi, lakini ushahidi unaanza kujitokeza.
Na nilivyowasikiliza wawakilishi wa sehemu mbalimbali hapa, ni dhahiri kwamba mradi umepokelewa vizuri na unafanyiwa kazi. Lakini nafikiri ni vizuri hawa wakulima wenyewe nao wakajua kwamba kumbe hivi vitu wanavyofikiri ni salama sana, si salama sana. Lazima wachukue hatua nyingine ili kuvifanya viwe salama sana.
Matokeo ya awali tuliyoyapata kupitia utafiti uliofanywa kwa wafugaji wa kuku, na baada ya huo utafiti tumegundua kuna changamoto kadha wa kadha ambazo wafugaji wetu wanapitia katika ule ufugaji. Miongoni mwa hizo changamoto ziko katika makundi ya upande wa chanjo, uchanjaji, upande wa biosecurity au usafi wa mabanda, lakini pia zipo changamoto ambazo zipo katika upande wa utunzaji wa kumbukumbu na pia namna ya kuchakata mbolea na kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo baada ya kujadiliana na wadau mbalimbali tumekuwa na maazimio kadha wa kadha, na kulingana na changamoto hizo tumeona namba moja, tuwaendee tena wafugaji kwa ajili ya kutoa elimu juu ya namna bora ya uchanjaji, lakini pia na elimu hiyo pia ijikite pia juu ya biosecurity au usafi wa mabanda ili kuwakinga kuku wasifikiwe na vimelea na pia kukinga vimelea vinavyotoka kwenye mabanda visisambae katika maeneo mengine. Lakini pia tumeona twende pia kuwaelimisha wafugaji namna ya kuweka kumbukumbu. Hii itasaidia sana mfugaji kujua amepata changamoto gani kwa wakati gani na amepata suluhisho gani kwa wakati huo, ikiwepo magonjwa au namna ya uzalishaji au hasara au gharama zozote ambazo anaingia katika uzalishaji ili kuboresha uzalishaji wake. Lakini pia kwa upande wa uchakataji wa mbolea napo tumeona namna ambavyo katika kuchakata mbolea zenye mabaki ya dawa kuna kwa matokeo ya awali kunaonesha uwezekano wa kupunguza mabaki ya dawa kwenye mbolea, lakini pia kuna uwezekano wa kupunguza vile vimelea sugu.
Tunasisitiza kwamba hatutaki kutumia dawa holela kwa ajili ya kukuzia au kutunzia mifugo yetu, na tunasisitiza zaidi kufuga kwa kuzingatia usalama, mazingira masafi ya wanyama. Kwa tukijikita na wakulima wetu wakielimika jinsi ya kufanya usafi na mazingira safi yaliyo salama kwa wanyama, tutafikia ile hatima ya kuzuia vimelea vya magonjwa visikutane na wanyama na vile vile wanyama wasikutane na vimelea vya magonjwa. Na kwa njia hiyo tutaweza kuwafuga mifugo yetu au wanyama wetu kwa kutotumia kabisa dawa, au kama ni kuna ulazima wa kutumia dawa dhidi ya vimelea, basi itatumika kwa kiwango cha chini kabisa, na hii itatusaidia kupambana dhidi ya usugu wa vimelea vya magonjwa.
Ukiitizama demand ya poultry products Zanzibar ni kubwa mno, naweza kusema mara tatu au nne au tano ya uwezo wa wafugaji wetu kuzalisha Zanzibar. Kwa hiyo ndio inayopelekea serikali ikaruhusu kuingiza kuku au products za kuku kutoka nje ya Zanzibar. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba umeenda sokoni ukaona products za kuku zipo, lakini naweza kusema more than 60% au 70% hazizalishwi Zanzibar, zimeingizwa kutoka nje ya Zanzibar. Kwa hiyo importation ya poultry product kutoka nje ya Zanzibar ni nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ni nini? Hiyo ni kusema kwamba demand bado ipo. Kwa maana hiyo opportunities za wewe kufuga Zanzibar na ukapata soko zipo. Tatizo linakuja kwa wafugaji wetu. Wafugaji wengi tunaowatembelea au tuliokushawatembelea, hizi biosecurity measure hawazifuati na wanapata challenge kubwa.
na ndio inayokuja kuleta kwenye hiyo hasara, kwa sababu unaweza ukakuta mfugaji anapata hasara kwenye kuku wake. Amechukua kuku, percentage kubwa ya kuku wanakufa, kwa hiyo ile profit yote inaenda kwenye loss.
Yameelezwa mengi na wataalamu kwamba tunaweza kuto kutumia madawa na tukakuza kuku wetu wakiwa wazuri tu, kwa sababu utumiaji wa madawa holela unasababisha kubakia mabaki katika mili au mazao ya mifugo. Hivyo basi tumeshajihishwa zaidi kuto kutumia madawa na tujikite zaidi katika utumiaji wa chanjo pamoja na usafi. Pia tumepata mafunzo mbalimbali kuhusiana na mbolea, ambayo mbolea hii inayozalishwa na mifugo huwa pia inakuwa na mabaki ya vimelea pamoja na madawa. Kwa hivyo tumetakiwa ile mbolea kama tunataka kuitumia ni lazima ifanyiwe process ili kupunguza vimelea na mabaki ya madawa katika mbolea ile, ndipo tuweze kuitumia katika mimea yetu.